Yaani tumeshafika, sio mnanielewa? Msichoke, tukazane. Yaani hapo umeona tukikunja hivi tayari tunakuwa tumefika. Yaani hapo kuna mtaa mkubwa tu ambao umechangamka vizuri.
Kaa kidogo.
Mabondeni hapo.
Sio unaelewa?
Ngoja nikae kidogo jamani.
Ah, sikiliza shemeji bwana.
Kae vipi tena mke wangu?
Nini sasa?
Nimechoka kwa leo, tuishie hapa tu. Tunazunguka tu. Kwa leo tuishie hapa. Mume wangu, kwa leo tuishie hapa. Mimi nimechoka.
Mbona tumeshafika? Ile eneo hapa tumeshafika. Yaani tumeshafika. Sio mnanielewa? Huu mtaa umeona? Mimi mtaa huu ndo mfalme wao. Wanajua mimi ndo chambo cha mboga.
Sikia bwana dalali, huyu kama unavyomuona, huyu kashachoka. Kwa hiyo mimi naona ili zoezi tuliahirishe kwa leo, kesho tutaendelea.
Mwenyewe ilikopo ni hapo tu. Tumeshafika. Tumekula ng'ombe mzima sehemu semkia. Eh?
Hapana.
Bwana dalali, hebu acha akapumzike. Kesho tutatafuta hata mimi na wewe, huyu atabaki nyumbani.
Ah, kapumzike.
Kesho, nipumzike jamani leo.
Mwacha
Sawa, haina shida. Lakini si unaelewa vizuri?
wewe.
Mikono mitupu hailambi. Ah, kaka, mwendo wote ndugu yangu bwana, taratibu bwana kaka.
Ah, basi tuachane na sisi.
Jadid, jadid. Unajua kila kitu kitaenda vizuri, huu mtaa wote mimi ndo mfalme wao. Chamboga ndo mimi, usijali ndugu yangu.
Sawa basi tukijali washe.
Jadid.
Mzee.
Nakukaa sawa. Si unanielewa vizuri?
Sawa shemeji, tumekuelewa.
Ah.
Tunashukuru mume wangu, tuondoke.
Ndo kazi ya kutafuta chumba uliokuwa unaitaka ndo hii.
Ah, mume wangu usinifokee.
Bye shemeji.
Tutatafuta kesho tutapata.
Ndo kazi yake.
Tutapata kizuri, mimi na imani.
Haya, twende.
Mbona niweka sasa? Eh?
Sasa nakuweka nini mzee? Chota chota.
Ah, we nimekupigia simu muda mrefu, toka muda mrefu. Ah, simu sijui unaweka silence, sijui unafanyaje, haupokei. Umeongea mara moja tu basi.
Acha mapepe yako bwana. Unajua tatizo lako wewe mzee Chota, unaongea sana.
Sio naongea sana bwana.
Sawa. Ah, hebu niambie vipi mambo yanaendaje bwana?
Ah, mambo yanaenda vibaya. Sikiliza, siku hizi kwa hiyo wewe umekuwa snitch. Ah, nakuuliza umekuwa snitch? Unanisaliti? Ah, wewe unanisaliti, wewe niambie tu.
Hebu zungumza, ingia kwenye point. Nimefanya nini? Kitu gani ambacho kinachoendelea cha tofauti labda unaona mimi na
Aha, sawa. Nisikilize vizuri, wewe sasa hivi unanisaliti. Niambie kitu gani kilichokufanya uende kwenye nyumba yangu, uende ukahamishe wapangaji bila kuniambia? Kwa nini unaenda kumhamisha mpangaji bila kuniambia? Kwa nini unafanya hivyo? Unajiamlia wewe tu. Eh?
hilo swala mbona liko wazi? Ni kitu gani ambacho mimi nakikosea? Kwa sababu mkataba unazungumza kwamba ulinipa majukumu ya kusimamia pale na kuhakikisha mkataba wa ile nyumba mpangaji yoyote afikishi miezi 6, miezi 3 mpangaji anatoka. Sasa mimi nashangaa wewe huyu Chodo na mkeo.
Hebu wewe nisikilize kwanza. Inakuhusu nini? Hata kama wamekaa miezi miwili, mitatu, minne, inakuhusu nini? Na kwa nini uende ukamhamishe mtu bila kuniambia mimi?
Hebu nisikilize nikwambie kitu.
Wewe ndio mwenye nyumba, bila kuniambia, lazima uniambie bwana.
Sikiliza nikwambie kitu. Mkataba unasema hivyo, alafu usiseme mimi nakupigia kelele. Sio, unanielewa vizuri?
Ah.
Chota, mimi nakuheshimu, sawa? Mimi mwenyewe ndio chambo wa chambo. Sawa? Mimi siwezi kukosa nyumba.
Na nikwambie kitu kimoja, wapangaji wote gusa, lakini Chodo na yule mke wake Zamda usiguse.
Ah, hilo swala haliwezekani.
Nimekwambia usiguse.
Hilo swala haliwezekani. Sio, nakwambia vizuri, hilo swala haliwezekani.
We.
Usitake kunipanda kichwani bwana. Alafu ningejua kama haya ndio unaniitia mimi, mimi nisingekuja hapa.
We.
Sawa, haya ni makubaliano mimi na wewe.
Wewe usinikolomea wewe.
Achana na mimi bwana. Wewe vipi?
Nyumba ya kwako wewe. Eh? Nyumba ya kwako ya kwangu. Yaani nyumba ya kwangu mimi, halafu wewe uanze kunipangia masharti.
Wewe huwezi ukanitisha mimi. Huwezi ukanitisha mimi nakwambia.
Acha ujinga wewe. Yaani wewe jina lenyewe nimekupa mimi hapa mjini.
Kwenda zako huko.
Mtaa mzima wanakufahamu kwa sababu yangu mimi.
Mimi ndio chambo wa chambo.
Aha, sasa wewe kama ndio chambo, mimi ndio Chota.
Nakwambia hivi chota na nini unafikiria kukosa nyumba? Kwenda zako.
Mtoto wa mzee wa Zambarau. Mtaa wote huu unaitwa Zambarau kwa sababu yangu mimi. Acha ujinga wewe. Mpumbavu nini wewe? Yaani eti watoto wa mjini wanajifanya wao wanajua. Eti kumpa jina na kumfanyia eti ajulikane mtaani, yeye basi anajiona anavimba vimba. Watu yani Waswahili wajinga kweli. Mpumbavu, nitamuonyesha.
Ikitoto mwa, ikitoto mwa.
Basi shoga yangu tunamzungumzia nani? Chodo.
Chodo huyu huyu si handsome la nyumba.
Kichekesho. Eti hesabu ya nyumba. Hamna kitu shoga yangu, kava tu lile.
Jamila, hebu subiri, unamaanisha nini?
Yaani nachomaanisha namaanisha kweli Sofia.
Unataka kusemaje?
Nataka kusema hivi, huyo Chodo wako, huyo Chodo unaomzungumzia, mwanzo mimi nimemtongoza mwenyewe.
Shoga yangu Jamila, ina maana umeshapita?
Nimetongoza mwenyewe na hela gesi nimetoa mwenyewe huko nyonyo.
Ha.
Kusudi tu nikaone huyo hicho kidude chake kinacholingalinga. Mzuri na shepu sura.
Kwa hiyo mwamvuli unanyesha, mvua inanyesha, mwamvuli ukunjuki.
Au kunjuki shughuli yangu ama kitu.
Makubwa.
Ndio maana nakwambia kaa hapa tuli. Kaa.
Kushakuwa kote kwa.
Chiku.
Ha! Wewe vipi umebakwa nini?
Anabakwaje juu? Wewe Chiku wewe.
Ha!
Mdogo wangu, Mungu wangu nini?
Hebu twende, umefanya nini wewe?
Hebu twende. Njoo. Pole.
Ha! Afu damu Mungu wangu.
Kaa chini. Taratibu.
Nakupiga kwa sababu gani?
Ehe, kakupiga kwa nini?
Nilikuwa nampa mke wake umbea. Sasa ndo kaja kanikuta. Kaniumiza hivi.
Ah, kumbe anijui mimi wewe Masawe. Eh?
Sema umbea sio mzuri.
Pole, wewe naye mdogo wangu tuondoke. Twende hospitali, twende kwanza afu nitakuja kudili naye.
Shogangu umbea hata ufai. Umbea sio mzuri.
Twende kwanza pale afu tutajua. Wewe unajua mimi mdogo wangu hospitali bwana.
Wewe nikazidi umbea.
Pole Chiku, twende mpenzi, tuondoke.
Pole basi, siku nyingine usirudie.
Mungu wangu. Tuondoke. Basi jikaze, nyamaza tuondoke.
Mimi nauma.
Najua unaumia.
Pole, ndio hivyo ukubwa huo.
Pole pole.
Niachiwa. Wewe vipi? Wewe kila siku unaingiza wanawake tu, unabadilisha wafupi, warefu, wanene, wembamba.
Sikia nikwambie Sophie, nimekufukuzia mara ngapi Sophie? Leo ndo hamna watu hapa ndani. Basi njoo bwana nini? Lakini mama ya mmoja sirudi tena, sisumbui tena Sophie.
Mimi sitaki bwana, niache bwana. Roja vipi? Wewe si unajua mimi mke wa mtu.
Mke wa mtu kitu gani bana Sophie na wewe mtoto?
Roja, yaani iwe mwanzo na mwisho, na ukiendelea tena kunifatafata, nitamwambia mume wangu.
Ah, Sophie, yao ya mume wako anafika wapi tena Sophie? Njoo bana bana Sophie.
Roja, niache bwana, sitaki. Nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Mwangalie vile. Wewe mtu wenyewe hata ueleweki, kila siku nabadilisha wanawake kama nguo vile.
Sophie bana. Njoo bana Sophie.
Hebu niache, sitaki.
Sophie. Hey, si, yani baki kidogo tu ni mle leo yani, yani zelo angejaa huyu mtoto leo yani. Hadi leo. Si, ila sema sio mbaya. Atajaa.
Mapenzi na hisia, mapenzi hisia, mapenzi na hisia, mapenzi hisia. Hey, shoga yangu kama ilivyoambia, kijana ndio hivyo 8,000. Anataka ataniona.
Kama kawaida.
Sasa hizi jamani.
Ah, sitaki. Uswahilini ndio kwetu.
Mbona anapita anasalimia baada ya kuitikia mmekaa mmenicheka? Nimejinyea au? Tabia gani hizo? Kama hamwezi kukaa vibarazani, kaeni chumbani na wanaume zenu kwa mchezecheze vitandani. Mnakaa barazani hapa ni waeleweje na wasalimia muitikii. Mmeshobokea dundo au vipi?
Dundo.
Nyundo, kama hujasikia dundo. Tabia gani za ovyo hizo? Mtu akipita anawasalimia baadaye muitikie, mnakaa vibarazani muitikii salamu. Kaeni ndani kwenu basi huko na waume zenu mchezecheze vitandani. Uwanja mchafu, mavyombo yamekaa, vijiko tunavikuta mpaka bafuni, vikombe viko chooni. Fanyeni usafi humu ndani. Wanawake wa ovyo kabisa. Hamna mwanamke humu ndani.
Uswahilini ndio kwetu.
Naomba unielewe angalau hata kidogo tu. Mimi nakuhitaji. Unaelewa kabisa nakuhitaji sana. Na sio mara kwanza nimeanza kukuambia nakuhitaji. Hebu naomba unielewe angalau kidogo. Mimi nakupenda.
Okay, sawa. Tunaweza tukawa kwenye mahusiano hivi. Lakini mimi na mke wangu, na isitoshe mke wangu nampenda sana. Hivyo kama unataka mimi na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi, naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Chodo, nielewe. Mimi sihitaji iwe siri. Mimi nataka nikubadilishie maisha, nikutoe kwenye zile nyumba za uswahilini, nikuweke mjini. Angalia hata hizi nguo ulizovaa, hazikufai, sio hazi yako. Angalia hizo nywele zilivyokaa. Hebu nielewe angalau kidogo tu Chodo. Mimi nakuhitaji. Nataka nikubadilishie maisha. Hebu achana kwa habari za mwanamke wako. Mwanamke mwenyewe yule hajui kuvaa. Anavaa nguo moja toka asubuhi mpaka usiku. Hebu niangalie kwanza kidogo. Alafu muangalie yule mwanamke wako. Kwanza kapauka,
Hapo hapo.
Nisikilize kwanza.
Hebu nielewe.
Nisikilize Epi. Katika haya mazungumzo tafadhali sana. Tafadhali sana. Naomba kwanza unitake radhi kwa kumkejeli na kumdharau mke wangu. Pili, kama hatutoweza kuwa kwenye mahusiano mimi na wewe ya siri na nikabaki na mke wangu, mimi nadhani hatutofikia muafaka wa mazungumzo hayo na wala hatutofika popote pale na hatutoanzisha hata hayo mapenzi. Na naomba niondoke.
Chodo, Chodo nisikilize basi Chodo, Chodo. Ile bwana, yaani mwanaume unamwambia unambadilishia maisha, unamfanyia kila kitu lakini hata hakuelewi. Sijui wanaume wengine wametokea vijijini huko hata siwaelewi. Ila ngoja, tamfundisha adabu.